Hata ukikutana na timu kama Ndanda sasa hivi utaona wanavyopata shida kucheza mpira.
Yaani Simba ucheze na Ndanda.
Simba na Ndanda, Ndanda anaweza akacheza mpira mzuri sana kuliko Simba.
Eh?
Ndio.
Wewe Simba na Ndanda.
Ndio.
Ndanda hii.
Ndanda unayoijua Ndanda. Ndanda anaweza akacheza mpira mzuri kuliko Simba kwa sababu performance ya wachezaji wengi imeshuka. Hawezi kucomplete na Berkane kwa sababu mpaka sasa hivi tunaambiwa wachezaji wengi ni majeruhi. Ukiangalia ni wale wachezaji wanaotegemewa.
Hata mchezo uliopita Simba baadhi ya wachezaji hawakuwepo, Jonas Mkude hakucheza, Mzamiru Yassin hakuwepo, Rally Bwalya pia hakuwepo katika mchezo uliopita, lakini Simba bado iliendelea kucheza vile vile na kutoa sare.
Inategemea na kikosi walichokutana nacho, lakini
Kwa hiyo wamekutana na timu mbovu.
ile timu bado sio bora sana ukilinganisha na RS Berkane.
Uliuangalia mchezo?
Mchezo sikuuangalia, niliusikiliza kwa sababu nilikuwa safarini naelekea mkoani.
Kwa hiyo timu ile isiyo na nini, yani ya kawaida
Kawaida ya kawaida sana ile, tofauti na RS Berkane.
kabisa. Kwa hiyo Simba anaenda kupigwa huko.
Simba anaenda kufungwa kule tena, asipokuwa makini anaweza akafungwa goli 5. Akatukumbusha msimu ule wa AS Vita na Al Ahly walivyompiga back to back goli 5.
Alafu unaongea uko unajiamini kweli au ndio kwa sababu uko kileleni?
Anajiamini kwa sababu mtani wangu namjua. Mtani wangu namjua. Wachezaji alionao wengi performance zimeshuka. Tofauti na misimu miwili mitatu ya nyuma. Alikuwa na wachezaji ambao performance zao zipo juu. Ukikutana na Simba kwanza unatakiwa kujipa moyo tu ili kuwaogopesha kwamba na wewe ni ngangari, lakini ukiangalia uhalisia walikuwa bora. Hasa sasa hivi ukiangalia huyo Chris Mugalu, huyo nani John Bocco, au akina Rally Bwalya, performance zimeshuka sana.
Ni wa kawaida sana yani.
Sasa hivi ni wa kawaida sana sasa hivi. Ni wachezaji ambao performance zimeshuka, ni wa kawaida. Hata ukikutana na timu kama Ndanda sasa hivi utaona wanavyopata shida kucheza mpira.
Yaani Simba ucheze na Ndanda.
Simba na Ndanda, Ndanda anaweza akacheza mpira mzuri sana kuliko Simba.
Eh?
Ndio.
Wewe Simba na Ndanda.
Ndio.
Ndanda hii.
Ndanda unayoijua Ndanda. Ndanda anaweza akacheza mpira mzuri kuliko Simba kwa sababu performance ya wachezaji wengi imeshuka, iko chini. Sema tu hawataki tu kukubali hilo.
Of course, yeah. Berkane yule ni Mwarabu tu Morocco. Anaweza kaa yuko kule lakini kwenye uzoefu akaa hana uzoefu ile michuano. Kuna uzoefu alafu unakuwa bora. Unaweza ukaona club bora alafu sio mzoefu wa michuano. Kwa hiyo Simba ni mzoefu wa ile michuano, namaanisha hivyo yani.
Unaona matokeo gani sasa kwa uzoefu wa Simba?
Kwa uzoefu wa Simba Berkane wanafungika.
Kabisa.
Sishangae tu kwa piga tano alafu watu hawataamini.
Eh?
Berkane wanafungika ndio uzuri wenyewe, wale jamaa wanafungika. Kwa hiyo tunawapiga yani, mimi naamini tunawafunga.
Unaiona Simba wapi kwenye mashindano haya?
Simba naiona nusu finali. Kwa sababu tunaongoza kwenye kundi. Kundi letu sisi ndo tunaongoza na
Mbona macho yako yanasema tofauti sasa
hapana, niko serious mzee. Simba naiona nusu finali.
ya mashindano haya?
Naiona finali kwenye CAF, naiona. Kwa sababu naona jinsi timu ambazo zimewazunguka ambao kwenye makundi wamewaacha mbali. Yaani uchezaji wao tofauti na Simba wanaofanya.
Kikosi cha Simba mchezo uliopita kuna baadhi ya wachezaji walikosekana, lakini bado ikaonekana kufanya vizuri. Na kwa maelezo ya jana ndani ya uongozi wa Simba inawezekana pia Mkude akakosekana katika mchezo huu. Unakiona kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kucompete dhidi ya Berkane?
Nakiona. Naamini Mkude ataanza, Mzamiru atakuwepo, naamini hilo. Hiyo ipo hivyo, watakuwepo na kikosi kitakuwa kama kawaida. Na tutapata matokeo mazuri pale Berkane.
Acha hilo. Hilo tuko kimataifa. Na sisi tunajua tunaenda kule kupiga watu, tukirudi huko tunawafunga watu kamba, tunaondoka nao.
Eh?
Uhakika kabisa. Yaani kule safari hatutoi suluhu tena, tunaburuza watu na huku tunakuja kuwabeba hapa kina Yanga, kina Azam wote watakaa mgongoni kwetu.
Mnaenda kuburuza watu.
Kwa ajili yetu sisi Simba Sports Club.
Kwa nini unakuwa na kiburi hivyo?
Nina uhakika. Wao ulijua goli la Morrison limeingia limetangazwa na BBC. Na BBC unafikiri goli la matatizo la nini lile?
Limetangazwa BBC.
Ni balaa lile.
Wanasema goli la offside
Offside. Wao waseme wao washazoea, wao watakuwa watu wa Yanga wanasema goli la offside. Lakini piga wagagaza Morrison ile goli la kimataifa. Mpaka BBC wamelitangaza basi hilo limekubaliwa.
la kimataifa. Unakwenda kucheza na Berkane lakini
Hakuna tatizo, Berkane watu kama kawaida tu. Tunawapiga vita, tunapiga nani timu ya Misri Al Ahly itakuwa Berkane. Utamsahau pale pale kwake.
kabisa.
Kabisa.
Nina uhakika.
Mkude inasemekana hatakuwepo kwenye mchezo Mkude.
Hata mechi iliyopita hakuwepo. Kuda hatacheza, lakini tutashinda tu. Tuna uhakika. Pale kuna Sako, kuna Banda huko, kuna Morrison.
Hakuwepo mechi iliyopita, game ilisumbuliwa na Adebayo, unakumbuka?
Kasumbua akafika wapi? Kasumbua akafika wapi? Ilikuwa bahati yake, lakini na sisi tumekuja tumewambia hapa hapa kwenu tunawashangaza, tukawaduaza kweli. Morrison kaanza kupepea naita wenzake, njoo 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 njoo. Sasa tulikuwa tunaomba Yanga pale waseme kama pale napo walikuwa wanataka VAR. Manake huku tukishinda tu VAR VAR. Sasa waambie VAR waiweke kule Berkane safari hii.
Ha?
Kabisa.
Wewe.
Mimi huyo Sunzu kabisa.
Sunzu wewe. Kabisa.
Felix Sunzu, mwamba Lusaka. Mdogo wake ndio yuko hapa sasa hivi, Clatous Chama.